Si ati hatujajipanga maneno ya Mbeere North, si ati hatujui, we have intelligence too. Eh? This is how the government is planning to interfere with the Mbeere North by-election. Eh? Ndio washinde, ndio wewe, tuko macho. Tupo Nyere, tuko macho. Now, the government had plans to use the police. Lakini currently as we speak, intelligence inasema askari wa Embu County wenye wako huko, wana favor opposition, wana support opposition. Now the government is planning to bring ile siku ya election to bring police from other counties as far as Nairobi. Wenye hawajui hiyo lugha ya huko, wenye hawajazoeana na watu wa huko, that is what they are planning to do. Ndio wa cause chaos na waweze kufanya nini? Kuiba kura. Another thing, they were planning kupoteza stima, power blackout. Kura zikihesabiwa nini, stima pap zipotee, waweze kuongeza vikapu venye wanataka kuongeza. Tupo Nyere, tupo Nyere. Kitu ingine, internet shutdown ama slow down in Mbeere North. And that is what they did during the Gen Z maandamano. Wali slow down internet na places zingine waka shut down. Ndio ile maneno yenye inaendelea huko isifikie Wakenya haraka. Tukua tu kuagiza hivi, mshtukie tu kumetangazwa mara moja. Yeah. Makalio hawezi shinda kiti. Makalio. Makalio hawezi shinda kiti. Another thing, they were planning to hire goons to cause chaos. Wakati tu kura hivyo zikienda kufungwa, wa cause chaos, wa nini, rapture hivyo, kura zifanywe nini, zingine zipotezwe, zingine ziongezwe, wafanye nini? Ati wa Makalio hawezi shinda, wa Makalio hawezi shinda. Another thing, and this one I will insist, and this is the information I have from the right person. They were planning to bribe the voters. Kila mtu ukienda kupiga kura, kila mtu utapatiwa dhao. Ukipiga kura unapiga picha. Ukienda kutoka huko kwa gate unaonyesha picha, unapatiwa dhao. Hatuna shida, hatuna shida na hiyo. As we said, what the people of Mbeere will do, na kwa sababu tunataka hizo pesa zao pia, na hatutaki zipotee, hatutaki warudi na hizo dhao dhao dhao. Tutafanya hivi, we will sacrifice 10 votes tusaidie wa Muthende. We sacrifice 10 votes, 10 peke yake, out of hizo zingine thousands na nini. Watu 10 wapige picha, warudi wasambaze, wasambazia wengine kwa group za WhatsApp kila mahali, Facebook nini nini. So wewe una download tu, wewe ukienda pale, hata kama umepiga pale Newton Karis, Newton Karis, Newton Karis, wewe ukienda pale na ile picha ya ule ambao tulisacrifice zile 10, unapatiwa dhao yako. Watu waende na kichele nyumbani na watu waende wakiwa wamepigia Karis kura. Sasa the government, Tumeona umetuma Mr. Yes Sir huko, anaenda kusema ati mimi I'm the senior most where a nominated deputy president nominated. Wewe you are simply just an employee of William Ruto. An employee of William, not of the people of Kenya. Rigathi Gachagua is the elected people's deputy president and the current kingpin of Mount Kenya. Ati unauliza alichaguliwa na nani? Wewe ulichaguliwa na nani wewe? Wewe nani alikuchagua? Wewe you have been elected by William. Wewe enda huko Sugoi na huko ama kwake huko kwa Ruto huko. Wewe uende ukae huko. Wewe ni kingpin huko kwake. Lakini hapa Mount Kenya, Rigathi si hata Mount Kenya peke yake. Rigathi Gachagua was elected by over 8 million. Unasema nini wewe? Ati unauliza ati where do you even get the audacity ya kuuliza such a, yani I don't, yani you work for Farouk, hata si William, you work for Farouk.
Now look, your position is at stake ya deputy president. Umeambiwa usipo deliver, Kariri asipo deliver, UDA imeenda. Sasa ona pressure ulijipatia. Hakuna kitu mtafanya kuiba kura Mbeere North. Nothing. Even with the old government and whatever, nothing. You will not. You will not. And we repeat, we will not. You will not. We will get the votes till itangazwe. Karish. Tuko Nyere.
Now, let me tell you the only strategy remaining for UDA and its people. They have only one strategy, and we have learnt it and we have to speak about it now. Young people are being told to carry their phones on the ballot day, so that when you vote, you take a photo of the ballot. And then there's a place you're going to pass by and get money because you've taken a photo of the ballot. After you voted, you go and get money. This is my advice to all the young people of Mbeere. We know Leo Wamuthende is going to get not more than 10 votes. So what we want you to do is just to donate 3 or 4 votes. You people are clever. Watu young wajitolee wapige picha. Take a photo of that and then share on very many WhatsApp groups. Now we want every young person to download that same photo. And every time you go to where they are collecting money, you show them the same photo. Those fools will not know. And so there, you can have only 3 votes which we are willing to sacrifice. Those 3 votes can be turned into a lot of photos. Download on the phone. Usiende kuonyeshana ni forward, don't be foolish. Download so that it's seen that you took the photo. And show the people and collect the money. So either way, we are milking this government dry. In fact, we are saying continue receiving that money because it's being brought to you. But if you are asked for a photo, remember what we said. There'll be 2 or 3 volunteers who will take photos on your behalf. They will send to groups. Musambaze hiyo Mbeere yote. Mudownload kila mahali. Those same photos can be used to earn you the money that you're supposed to earn for having purportedly voted for the person you're being told to vote for. So we are not going to allow those electoral malpractices to happen. This seat is lost to UDA. Kindiki, it's okay. Go there and campaign, say fire, see fire, moto, see moto, sing your two-term. In fact, we are happy to have that duel and that contest. So that was why sema gava haiko campaign. We want the government to campaign day and night. And then we shall beat them pants down in the morning. And that's the end of Mbeere North. And after Mbeere North now, it's going to show this government where the people have put them. The fact that a government that was elected on such a popular... Do you know there were Jubilee tickets available within the whole of Mount Kenya? Yet people went for UDA. Today, you put a UDA ticket on the table, you have to pay someone to pick it up. And they are thinking they're popular. You even actually have to take your candidate there and put government machinery and put policemen and frustrate people. And still, it's not working. That Wamuthende guy, his cars keep knocking border border. So far, about 2 people have died. And the videos are there for us to see. Do they have to kill people in the process of their campaigns? So anyway, the thing is, they have lost and they'll continue. Hata huko Malava unasema ati to be a tight race. Duel what? Malava ni pesa tu inatembea. Unajua kwa Kikuyu sisi tunasemanga ng'ombe ukamuliwa ile imeingia kwa jok. Unajua jok ni wapi? Mahali ka ng'ombe huenda kukamuliwa. Sasa tunakamua yenye iko hapo na ni gava. Yeah.
So kwa hiyo story ya candidates huyu wa UDA wa Mbeere North na registration status ya nini yake, umse Riggy G alisema umse hayuko registered voter Mbeere North, unaona? So kudebunk hiyo story, Dennis Itumbi na yeye akajishia handball, akakuja na story ati akisema ati huyo jamaa ati ako registered pale voter. Lakini sasa shida ule jina alileta anaitwa Leonard Njeru. Candidate huyu wa UDA anaitwa Leonard Muriuki wa Muthende. Huyu Leonard Njeru ni nani? Huyu Leonard Njeru ni nani? Furthermore, hata kama huyo jamaa registered voter Mbeere North, na in the previous election hakuwa registered voter pale. Ali shift, ali move hizo details zake lini? Ali shift polling station yake lini? Na we know very well siku ya by election ilisetiwa before the continuous registration exercise ifunguliwe. Unaona? So huyu jamaa hata kama ni kushift, ameshift after hiyo by election imetangazwa, and that is illegal. Huwezi shift during hiyo time. It's like wewe unataka kushift sasa ile game imetangazwa. Hiyo haiwezekani, that is against the law. Unaona? So either way Itumbi anaweza ona ati ana defend huyu mtu lakini amemshisha handball. Huwezi shift during the by election. Ni kama saa hii wewe uko registered, wewe registered voter, tuseme for example hapa Kajiado, alafu niseme ati naenda kuvotia Malava saa hii, haiwezekani.
Huyo unapatia mtu mwingine ndio advantage. Itumbi, usijione mwerevu.
Simseme na nguvu. Ground inasema aje? Ground inasema aje?